Mchezo ulikuwa mgumu. Azam ni kama walipania, walitaka kudhihirisha kwamba sisi sio tu kutengeneza skrimu na ukwaju, hata boli tunapiga. Lakini tuna tatizo kubwa sana la marefali. Yaani kuna wakati yani wanazingua, Arajiga amezingua sana leo. Yaani amezingua, yani Arajiga ni bora akutane na wale wanaoshika mabega.
Eh?
Amezingua. Yaani bora angekutana na wanaoshika mabega ya kwake pia iende.
Alaji? Eh.
Kama ni kweli iende pote leo kote.
Eh. Ah ah.
Ndio sasa ni nini amefanya leo Arajiga? Yaani sehemu ya kutoa faulu atoi, sehemu ya kadi atoi, yani anafanya vile ambavyo yeye anataka.
Mm.
Kiukweli anatukwaza mashabiki. Eka maiki vizuri kaka, mbona umekaa huko vichochoroni?
Mm.
Eka hapa.
Uh-huh. Eh.
Ehe, hatujaonana muda. Si ndio?
Mm. Eh.
Hatujafanya interview muda.
Eh.
Sawa sawa. Kwa hiyo kiukweli ametukata sana mashabiki.
Mm.
Yaani yes, game ilikuwa kubwa, ilikuwa tough na tumedhihirisha kwamba sisi mashabiki wa Simba hatunaga shughuli ndogo. Umeelewa? Ameweka 15,000 na tumeingia tumejaza uwanja.
Mm.
Ya, kwa hiyo binafsi ni draw imenikata sana, imeniumiza, sijapenda.
Mm.
Na sometimes pia tunasababishiwa tu. Lakini tunawaambia tu safari hii tumejipanga kweli kweli.
Mm.
Huu bingwa hamna mahali utaenda. Yaani wanachokifanya wao, yani ni sawa sawa wanampiga chura teke. Huu bingwa ni bumper to bumper.
Ah ah.
Sijui umenielewa?
Mmedhamiria kiasi hicho?
Vibaya mno. Safari hii kama kuna mtu anatakiwa kutolewa kafara tutatoa.
Mm.
Yes. Na kama kuna refari anataka kupigwa makofi tutampiga tu kwa sababu wanazingua. Walitufanyia hivyo Zanzibar.
Mm.
Wamekuja tena wanatufanyia hapa. Umenielewa? Hatulalamiki, lakini kuna namna wanatukosea.
Mm.
Yes.
Eh bwana, leo kiwango bora sana nimemshuhudia Aishi Salum Manula aliyewahi kuhudumu ndani ya Simba, lakini leo ameonyesha kiwango bora kweli kweli.
Yes. Shabani amenifuata. Sini una haya.
Eh, eh.
Umewaunga mkono, umekula skrimu yako.
Shabani ameunga mkono?
Amenunua eti ice cream yao. Mimi sinunui. Sijui umenielewa?
Eh.
Aishi Manula ameonyesha ubora wake leo na ni kama tu kama alikuwa anataka kutukomoa.
Mm.
Kwamba mke uliyemwacha atakuwa mrembo zaidi.
Eh.
Lakini tumemwambia tu tumeona ubora wake. Actually alikuwa bora hata alipokuwa kwetu licha ya changamoto za hapa na pale. Lakini sisi tunasema tu hii haijaisha. Haijaisha, target yetu sisi ni ubingwa na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ubingwa mnyama anachukua vizuri tu.
Mm.
Hii wala haijaturudisha nyuma.
Ah ah.
Yaani kama wao wanatuvuta mashati, sisi tuwaambie tu safari hii tutawaachia mashati, tutembee vitumbo wazi.
Mm. Ah ah.
Ila ubingwa ni lazima tuchukue, no doubt.
Kabla sijataka kwenda mbali, nani ambaye mnadhani ambaye amebaki kwa upande wenu anaweza kuizuia Simba isichukue alama mbele yenu?
Hakuna hata mmoja. Haya nani? Haya nani? Nyuma mwiko wanajiweza. Wametepeta kama wameshikwa mabega na wao.
Eh?
Wanajiweza? Wanajiweza. Hawana pa kujiweza. Wametepeta tepe.
Jana wameshinda
Sijui
Mzuka jana kama umerudi vile.
3 jana.
mzuka wapi bwana na wewe? Labda mzuka wa jini, mzuka upi? Hakuna mzuka uliorudi.
Mm.
Wale ni wamejiongopea tu jana.
Mm.
Lakini sisi tuna kikosi bora sana.
Mm.
Yaani katika Simba ambayo imefanya usajili bora sana dirisha dogo ni Simba ya msimu huu.
Mm.
Sina mashaka na wachezaji wote. Na umeona leo balaa zito la wachezaji.
Mm.
Na tumwambie tu fuadi wetu Selemani Mwalimu kuna wakati anatakiwa atulie.
Sel.
Sisi tunahitaji matokeo. Wana Simba tunataka matokeo. Selemani Mwalimu mimi ni kijana wangu kwa sababu nilikuwa naye Fountain Gate, mimi nilikuwa kama msemaji wake. Kwa hiyo ni kijana wangu, tunafahamiana vizuri mno.
Mm. Mm.
Kwa hiyo